Mpenzi mtazamaji wa Rance Online TV, nipende kukaribisha katika kipindi chetu cha Ifahamu Sheria. Siku ya leo tutaangalia juu ya ndoa, maana ya ndoa na sifa za ndoa. Karibu. Ndoa ni makubaliano ya hiari baina ya mwanaume na mwanamke kuishi maisha yao yote. Hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 sura ya 29. Ziko sifa zifuatazo ambazo zinaonyesha kwamba hii ndoa ni ndoa halali. Sifa ya kwanza, ndoa lazima iwe imefungwa na mwanamume na mwanamke. Yaani hao wanandoa lazima wawe mwanaume na mwanamke. Ikitokea kama ni wanaume tupu wanataka waoane, hiyo ndoa itakuwa ni batili. Lakini ikatokea pia kama ni wanawake tupu wanataka waoane, hiyo ndoa itakuwa ni batili. Sifa ya pili ya ndoa lazima iwe hiari, yani voluntariness. Katika wale wanaotaka kuoana, lazima wawe wana uhiari katika kuingia kwenye ndoa. Lakini sifa ya tatu, lazima wanandoa wawe wametimiza umri wa kufunga ndoa. Lazima wawe wametimiza umri wa kufunga ndoa kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini sifa nyingine, lazima hao wanandoa wasiwe wamewahi kufunga ndoa ambayo, yani ndoa nyingine yoyote. Lazima wawe hawajawahi kufunga ndoa kabisa. Lakini hii iko tofauti kidogo ikitokea kama ni ndoa ya Kiislamu. Kama ni ndoa ya Kiislamu, mwanaume alikubali kwamba ataoa mke zaidi ya mmoja, basi sheria inaelekeza kwamba ana uwezo wa kuongeza mke, kwa hiyo ndoa ya pili itakuwa ni halali. Na pia kama ni ndoa ya kimila, mwanaume aliridhia kwamba ataongeza mke mwingine, basi hiyo ndoa ya pili itakuwa ni halali. Lakini ndoa iliyofungwa Kikristo ni ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Hivyo basi kama amekwisha kuoa, akitaka kuoa mke wa pili, ndoa ya pili itakayofungwa itakuwa ni batili. Asante.